La Mungu ni kuu kutafuta mwenye dhambi aitubie. Sasa basi, rejea kwenye maandiko, kitabu cha nabii Isaya sura ya 6 na ule mstari mdogo wa 8. Kitabu kinasemaje? Nitamani tusome wote sasa sisome.
Mstari wa 8 hadi utasoma katika jina la Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Ni kwa kusudi la Mungu kuwepo kwetu hapa ni wajumbe, ni mabalozi, ni wawakilishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa naomba usishangae shangae. Sasa kama tuko pamoja, kumbuka maneno haya ya Nabii Isaya. Mungu anasema kwa kutumia kinywa kile, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema mimi hapa, nitume mimi. Amen. Amina. Kwa hiyo Mungu anatamani akutane na mama, akutane na baba, akutane na kijana wa kiume au wa kike, akutane na Wanyakyusa na Wandali na Wachaga, akutane na makabila yote, atafute ni nani aliyo tayari kwenda. Mimi naomba nikwambie, kanisa hili, amini, namaanisha section hii, kama tukitii tukasema mimi hapa Bwana nitume kwa ajili yao hao walio dhambini, nakwambia watu wataokoka, utashangaa, utashangaa. Yaani pamoja na kwamba kanisa liko hapa, kuna majirani ambao hawajaokoka, lakini hao Mungu amekusudia wewe, baada ya kuwepo hapa uwapelekee habari, baada ya kuwepo hapa uwaombee, baada ya kuwepo hapa uwatafute wako wapi. Bwana asifiwe. Kitabu cha nabii Isaya hicho hicho sura ya 66. Angalia ule mstari wa 18, 19 na 20. Sura ya 66 mstari wa 18, 19 na 20. Mama uliosoma soma tena.
Isaya 66 mstari wa
Soma kwa sauti Isaya 66, 18, 19 na 20.
Nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao walio
Hao waliookoka kwa mataifa
kwa mataifa, Tarshishi na
na Puli na Ludi,
Ludi,
wavutao upinde.
wavutao upinde, Watubali na Yavani.
Amen. Waliolengwa ni hao waliookoka. Hao waliookoka ni wewe. Mtasikitika kidogo. Yaani nimetumwa kufundisha, nasema hivi, waliookoka hao watakaotumwa ni wewe na mimi. Na kufundisha umisheni ni nini? Umisheni ni kwenda kwa niaba ya kuwafikia wale ambao hawajawahi kufikiwa. Mnanielewa vizuri? Sasa hawaendi watu tu, wanaenda wale waliookoka kupeleka habari za Bwana kwao, ili na wale wasiosikia wasikie. Tumesoma maandiko yote sawa eh? Wale wasiohubiriwa wasikie habari njema ya Injili. Sasa nikurudishe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwanzo nimekwambia umisheni mapigo ya moyo Umisheni ni agizo kuu. Si una kalamu? Umisheni ni nini? Darasa, umisheni ni nini? Umisheni ni agizo kuu. Agizo kuu hili liko kwenye kitabu kile ambacho nilikitaja, Mathayo 28 mstari ule wa 19 na wa 20. Nisomee baba mmoja aliyeona kitabu hiki. Jamani, someni vitabu. Mathayo 28, 19 na 20.
Kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, umisheni ni agizo kuu. Agizo ni hili. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, basi enendeni. Sawa jamani? Tuko pamoja mtumishi? Anaagiza nani? Anaagiza Yesu. Anasema nini? Basi enendeni. Si ndio jamani? Tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe. Agizo hilo liko kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16. Lakini agizo hilo liko Matendo sura ya kwanza mstari wa 8.